Baraza la Seneti nchini Brazil limemwondoa madarakani Rais Dilma Rousseff kwa muda kutokana na utumiaji mbaya wa madaraka.
A última palavra sobre essa matéria, portanto, seria inadequado.
Makamu wake Michel Temer anakaimu sasa nafasi hiyo, na Rousseff ana siku 180 za kuchunguzwa kabla ya kuondolewa rasmi. Mwenyewe anasema alifanya makosa, lakini siyo uhalifu. Mkutano wa kimataifa juu ya kupambana na ufisadi unafanyika nchini Uingereza hivi leo. Viongozi wakuu wa mataifa na serikali wanazungumzia njia za kupambana na tatizo hilo ambalo limeathiri chumi za ulimwengu na kuwahujumu raia walio wengi. Viongozi kadhaa wa Kiafrika wanahudhuria mkutano huo wa London. Bunge la Ulaya limekataa kwa sasa kuidhinisha vibali vya kuwaruhusu Waturuki kuingia barani Ulaya bila ya viza. Bunge hilo limesema bado Uturuki haijatimiza masharti ya umoja huo hadi sasa. Hata hivyo, waziri anayehusika na mambo ya Ulaya katika serikali ya Uturuki anasema nchi yake imetimiza vigezo 72 vilivyowekwa na umoja huo. Sherehe za kumwapisha Rais Yoweri Museveni wa Uganda zimefanyika leo mjini Kampala kufuatia uchaguzi wenye utata wa hapo Februari. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 71 amekuwa madarakani kwa zaidi ya miongo 3 sasa. Hapo jana mpinzani wake mkuu Kizza Besigye alijiapisha kuwa rais kabla ya kukamatwa na kuwekwa kizuizini. Na matokeo ya awali ya uchaguzi visiwani Komoro yanaonyesha kuwa kiongozi wa upinzani Kanali Azali Assoumani amemshinda tena makamu wa rais wa sasa Mohamed Ali Soilihi katika kiti cha urais wa shirikisho. Uchaguzi ulirejewa katika baadhi ya vituo hapo jana baada ya ule wa awali kusemekana ukumbwa na hitilafu mwezi uliopita.